Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala shafi'il murtada rasulillahi sahibil umma salatan wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kheri kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukakutana tena katika kikao chetu adhimu ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa ibada, mwezi wa kheri, mwezi ambao mja anachuma neema na baraka kupitia tabu ambazo anazozipitia, na kwamba anapitia mambo mengi. Amefunga, anashinda na kiu mpaka jioni, hali chakula, anapata mateso ya aina mbalimbali, lakini lillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ya Allah subhanahu wa taala, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, as-sawmu li wa ana ajzim bi, saumu ni yangu na mimi ndo mlipaji wa saumu. Ibada zote hizo, lakini saumu hasa Mwenyezi Mungu anasema ndo namlipa mja kwa haraka, kwa sababu namjua anateseka, namjua mja wangu, lakini kwa sababu yangu mimi amekubali kufunga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namjalia saumu yake iwe makbul. Sote Mwenyezi Mungu atujalie tunaofunga katika nchi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, Mwenyezi Mungu ajalie saumu yetu iwe makbul. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapenda kuwapa taarifa kwamba yule mtu ambaye tumesema ni hackers amejitambulisha mwenyewe katika comment. Mimi ni naitwa Sheikh Ali Yusufu kutoka Kenya, nitahakikisha chaneli hii, sijui nitaifanya chochote ili mradi niichukue niipoteze, kwa sababu Sheikh Damba sijui anawafanyia watu sijui dua yangu hajanifanyia mie, sijui kwa vile hajanifanyia dua mie. Subhanallah, ni uongo na ni utapeli, vitu viwili, uongo na utapeli. Hivyo wewe au watu wengine ambao mimi wananipa kazi ya kuwafanyia watu dua, sawa, wana uhakika gani walishaniona kwamba nimefanya dua au sijafanya dua? Watu wanafanya kwa sababu ya imani, watu wanamtafuta kwa sababu ya imani. Shekhe, nimekuona na kuamini, nifanyie dua kwa wakati wako, jina langu hilo, nipe utaratibu. Tunawafanyia dua. Tuna mwaka wa 20 huu tunawafanyia watu dua kwa utaratibu huo, mwaka wa 20. Leo utoke wewe tapeli mmoja ambaye kazi yako ni kutaka kuiba chaneli, unazungumza uongo tena na unafiki tena na vitu vya uongo. Ndugu zangu Waislamu na sio kwa Waislamu, cha msingi tu nimeyazungumza haya, tuwe makini na mtu huyu, anatufuatilia katika njia mbalimbali, na lengo lake ni kuichukua chaneli na kutia uganga. Kuchukua chaneli na kutia nini? Uganga. Tunamwambia tu jambo moja kwamba hii chaneli haihusiani na uganga. Hata ukiichukua wewe, tuseme labda ushaichukua ukaanza kutupia uganga, uganga na dua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu hawatakufata wewe, watatoka kwenye hiyo chaneli ambayo wewe umeiiba, watanitafuta mimi, namba zangu wanazo. Nina watu kutoka Marekani, nina watu kutoka Urusi, nina watu kutoka Canada, nina watu dunia chungu nzima. Ingawa umesema kwamba Tanzania hakuna watu ambao wataweza waliosoma, subhanallah, umetukosea, lakini unasema haya liasdadu imana, Mungu akuzidishie imani. Lakini sisi hatuna watu Tanzania tu, tuna watu Urusi. Mimi na watu Urusi, na Warusi, na Wamarekani, na wa Canada, na Waiso, yani na dunia nzima nazungumza na watu, na watu wote mmekaa nao vizuri. Hasa wote hao utawashinda wewe mmoja Ali Yusuf kutoka Nairobi. Unatukosea, lakini sisi tunasema sisi tumemwelekea Allah, sisi tunamshtakia Allah. Unajiona uko mbali hatukufikii, lakini tunaamini iko siku Mwenyezi Mungu atatukutanisha na wewe biidhnillahi jalla waala. Kama si duniani basi akhera tutakutana na wewe.
Na ukisema uganga, leo mimi nitazungumza alamatu yu'rafu biha sahir, alama za kumuona mtu huyu kwamba anatibu kupitia uganga. Wewe ambaye unahitaji dua labda uko Marekani, wewe ambaye labda unahitaji dua uko Canada, wewe ambaye unahitaji dua labda uko Hispania, nani ambaye unatakiwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammadin mtu huyu aweze kukusaidia akupitishe katika tiba zilizokuwa sahihi, tiba hizi ambazo zikakuondokea matatizo yako, ikiwa ni jini, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni sihiri, ikiwa umetupiwa dude wewe, ikiwa watoto wako hawalali usiku. Kwa hiyo alamatu yu'rafu biha sahir ni alama gani itakuonyesha kwamba huyu ni mganga wa kweli, ni mtu ambaye anatibu kisunna, na huyu ni mganga ambaye anatibu kimajini. Kwa hiyo utaweza kujua kwamba hapa hapana tiba isipokuwa tiba ni hii. Fi Dharimul Batar, katika kitabu cha Adharimul Batar, yaqulu shaykhuna hafadha Allahu, anasema shekhe wetu Mwenyezi Mungu amuhifadhi, yumakkinu liman utiya shay'an min alfirashi au yudrikuha. Tuelewana vizuri? Inatakiwa mtu awe makini sana na hawa watu ambao wanapita katika mitandao, wanapita katika maeneo yao, wanajitangaza kwamba wao wanatibu tiba maalum. Anasema shekhe, yumakkinu liman utiya shay'an min alfirasati au yudrikuha. Mtu anatakiwa atulize akili yake vizuri sana, ambaye ashapatwa na madhara. Una jini miaka 5 halitoki, umepigwa uchawi miaka 10, hutembei, umekaa kitandani miaka 50, una matatizo ndani ya mwili wako, usiku hulali, miaka mitihani. Yumakinu, lazima uwe una akili sana au uwe makini. Liman yuta fil firash au yudrikuha, kwa yale yaliyokupata mpaka ukakaa huna wa kumlilia, umekwenda kwa waganga tofauti, una wa kumlilia. Ay alamatu sihr, nani au mtu gani ni sahihi kwako, au alama gani itajua kwamba hapa ulipofika ni pahaki, hapa ulipofika sio pahaki. Wa minha an-nadhar ila wajhi sahir, mara nyingi haya mambo yanakuja utizame katika uso ule wa yule muhusika ambaye umemfuata. Wahusika tupo wengi, wahusika wa kuweza kutibu magonjwa haya ya kisihiri wapo wengi, wa maeneo mbalimbali, wa sehemu mbalimbali. Kila mtu anaweza akasema kwamba mimi ninaweza kutibu, mimi ninaweza kumuondoshea huyu mitihani yake ya aina mbalimbali, mimi ninaweza kumsaidia huyu katika njia mbalimbali. Lakini je, anauliza shekhe, je, kuna alama gani ambayo utaweza kumjua kwamba huyu sio chaguo sahihi, kwamba huyu sio mtu sahihi katika jambo ambalo umeliendea, na umeenda pale wewe kutaka nusra juu ya matatizo ambayo unayo, juu ya mitihani ambayo unayo, juu ya mabalaa ambayo unayo, na juu ya shida ambayo umekuwa nayo, ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, kwamba ya Rabbi, na kuomba nimekuja hapa labda na matatizo, na sio kwamba labda wewe mwenyewe huwezi kujifanyia tiba. Hapana, unaweza kujifanyia tiba mwenyewe, unaweza kujisomea wewe mwenyewe, lakini pale panapohitaji msaada, unajua haya mambo ya kihasadi au ya mambo ya kichawi yanahitaji msaada wa aina mbalimbali, na msaada mkubwa lazima kwamba ujue zile dua au ujue zile elimu za mashetani, labda ujue zile hukumu kwamba huyu amepatwa na mtihani huu, basi anahitaji aweze kufanyiwa tiba hii, anahitaji aweze kufanyiwa kisomo hichi, anahitaji mja huyu aweze kufanyiwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo akasema hapo, fayamarra bi khufdhatin talbisu ala almarid, mgonjwa anaopata haya maradhi, biijaati jasadihi, mara nyingi vinajaa katika mwili wake. Mgonjwa yote ambaye amepata maradhi yanajaa katika mwili wake, kataharaka alyadaini, vingine vinakaa katika mwili, vinakuwa vinakwenda vinarudi, yani vinakaa vinawenda vinarudi, vinakaa vinakwenda vinarudi. Na akiangalia hali ambayo inamkuta ni hali ambayo amechanganyikiwa, sasa hajui afanye nini, na ndio maana hapo anaangukia sehemu iliyokuwa sio sahihi. Nimeeleweka vizuri? Anaangukia sehemu iliyokuwa sio sahihi kwa sababu ya alistighasatu bidharbi, kwa yale madhurubi ambayo ameyapata, kwa ule mtihani ambao ameupata. Kwa hiyo anaangukia katika maeneo ambayo sio sahihi.
Hayajulikani yale maeneo, kwa sababu jambo la kwanza mgonjwa unatakiwa utambue huyu shekhe anajua Qur'ani, anaijua ruqya, anajua vitabu, anajua kutibu katika sunna ya Mtume, anajua hiyo ruqya iko vipi, imegawika katika maeneo gani. Sasa lazima ujue kwamba huyu mtu anazungumza kitu gani. Qala al-Imam an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi rahimahullah, walaysa maani takhsini bijawariha bihadhihi thalathati maani. Hiyo ruqya imegawika maeneo matatu. Kuna arruqyatu ash-shar'iyya, arruqyatu ash-shirqiyya. Kuna dua ya sheria na kuna dua ya kishirikina. Dua ya kishirikina ndio hizo ambazo wanazopiga waganga, machekele, wanapiga mangoma, mani. Lakini kuna dua ambazo za kisheria ambazo hivi ma khalaqa Allahu min alqur'ani alkarim, ambayo dua hiyo ya Qur'ani ya kumuombea yule mja, ya kukufanyia wewe dua hata kama uko mbali, atumia Qur'ani. Waman tawassalu bi asma Allah, kutawassal kwa majina ya Mwenyezi Mungu alhusna, majina matukufu, wa sifatihi, na sifa zake, wamtalati dhakarin ta'dhiman lishayatin, lakini vile vile na dua ambazo ta'dhiman lishayatin, dua ambazo zinazofanya ile dua ikaweza kuadhimisha yule shetani yule anayekutesa, akaona do, kwa dua hii basi mimi sina nafasi ya kuingia katika mwili huu, natakiwa nimtoe, nitoke haraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Lakini rukia ya pili almajhuri almaani, wa hiya ma ta'afa alulama fi hakam alulama, ni ile rukia ambayo imekusudia maulama wakasema la yafahamu maanahu, ruqya dua ambayo haifahamiki maana yake, wa in tuthbitu fiha nafaa bitakhriba, ambayo haifahamiki maana yake. Kwa mfano, umekwenda kwa mtu akachukua udi au ubani akatamka maneno ajabu ajabu, haifahamiki maana yake, sababu sio Qur'ani, si maneno ya Qur'ani. Na hawa ndo wako wengi, hawa ndo wako wengi. Qur'ani haijui mpaka unajiuliza huyo mtu Qur'ani anaijua kweli huyu? Anajua vitabu huyu? Kwa hiyo kaona ile lugha ni tofauti. Sawa. Yarqi wa yastarqi bi amri llahi ruqi wa yaqulu fa alaiha. Mtume aliwaambia wale maswahaba zake akawaambia yurqa wa yastakhrifu fi wa ya'muru birruqya, fanyeni ruqya, jiombeeni matatizo yenu, jiombeeni mitihani yenu kwa kutumia njia iliyokuwa sahihi, jifanyieni dua, muombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ruqya mbalimbali. Wa an Jabir ibn Abdullah, akasema Jabir ibn Abdullah, la hazama fi ruqyati alhayatin, wa qala li Asma bint Amisi radhiallahu anhu, ma li ara ahjsamukum bani athari asbabul hajati, mkimwona mtu ana matatizo basi mfanyieni arqihim, muombeeni dua. Lakini hiyo ruqya wenyewe huijui, hiyo ruqya basi huijui wewe, unakwenda kumwombea mtu dua. Na ndio maana matatizo yetu sisi hatupoi. Sasa mtu nimekwenda kwa shekhe fulani, nimekwenda kwa shekhe fulani, nimemtafuta shekhe fulani, lakini bado sijapoa. Je, ilipita dua sahihi ya kuondoa mitihani yako? Ilipita dua sahihi ya kuweza kumuondoshea wewe matatizo mtu ambaye yuko mbali? Kwa hiyo mimi leo nitakuonyesha baadhi ya dua mbalimbali ambazo dua hizi, walilahi alhamdu, wewe mwenye matatizo, wewe mwenye nuksi, wewe mwenye hasadi, wewe ambaye umepigwa katika mtihani mbalimbali, wewe ambaye una majini, hii ndo sheria ya Mwenyezi Mungu, hii ndo sheria ambayo mashehe wameisema kwamba mtu huyu lazima apitie katika namna hii au kwa utaratibu huu ili aweze kuondokana na mitihani ambayo anayo na matatizo ambayo anayo na mabalaa ambayo anayo na mitihani ambayo anayo na mabalaa ambayo anayo, ni mitihani ambayo anayo na matatizo ambayo anayo. Sawa eh? Hadhihi alayati alqur'aniyya, hizi ni aya katika aya za Qur'ani. Tuadhibu aljinni, zinampa adhabu jini. Unajua katika matatizo ya maradhi ya kishetani au maradhi ya kijini au maradhi ya mtihani mbalimbali, kuna aya ambazo zinamwadhibu jini. Zipo aya ambazo jini zinamwadhibu, na katika kumwadhibu jini kuna mitihani mbalimbali ambayo jini yule inampata. Sasa ikimpata jini ile mitihani, anaweza akatoka katika njia ambayo yeye anatoka. Ziko njia ambazo anaweza kutoka yule mdudu katika njia za aina mbalimbali, na njia zile zikipatikana, basi jini yule anaweza akatoka. Kwa hiyo ndio maana wakasema aya za kwanza za kuondosha matatizo, za kuondosha mitihani ambayo unayo, za kuondosha mabalaa, basi ianze hiyo arruqyatu ash-shar'iyya, ruqya ya kisheria.
Nikisema ruqya ya kisheria, sijui wengine wale waganga mnaijua au hamuijui. Maana waganga wa TikTok tunawaita waganga wa TikTok wao. Sijui kama wanaijua hiyo ruqya yenyewe, wanaielewa hiyo ruqya au hawaielewi, sijaelewa. Lakini mara nyingi ukipata maradhi, baada ya kuwa unaswali swala zako, unafunga funga zako, kuna dua zile adiyatu nabawiya, dua zile za mitume walizoomba, unaweza kuomba dua zile. Lakini vile vile unaweza kuomba arruqyatu shar'iyya. Ruqya ni dua ya aina gani? Ruqya inafahamika, ayatu ruqya, zile aya ambazo zimepangiliwa kwa mpangilio, zinaanza suratul Fatiha, sawa, inakuja suratul Baqara, sawa, inakuja suratul Baqara hiyo hiyo, afu inakwenda suratu Al-Imran, sawa, inakwenda suratul Mu'minun, inakwenda suratul Safat, inakwenda suratul Ahkaf, inakwenda suratul Rahman, inakwenda suratul Hashri, inakwenda suratul Jinni, inakwenda suratul Al-Ikhlas. Hizo ni aya katika aya ambazo za ruqya. Nadhani sitakuwa na muda wa kuzisoma kwa sababu nilishazisoma katika dua mbalimbali, nimezisoma hizo aya. Kwa hiyo sina haja leo kuzirudia zile aya, itakuwa ni mtihani kidogo kutokana na muda. Kwa hiyo kuna ayatu hii atudhi biha aljinni, aya ambazo jini akizisikia huwa zinamshughulisha sana, zinamuudhi. Kusema kweli hapendi kuzisikia, hapendi kuzisikia zile aya kwa sababu zinamuudhi katika njia mbalimbali. Na zinamuudhi kwa sababu gani? Zinamuudhi hizi aya kwa sababu akizisikia jini aya hizi zinafanya jini yule aweze kupata adhabu, ziweze kupata adhabu, adhabu ile waweze kutoka wale majini, au kama kuna uchawi uweze kutoka, sawa, uweze kutoka ule uchawi au yale majini yaweze kutoka. Na hizi aya zimeweka kwa utaratibu maalum, lakini hizi tutazitaja na tutaenda nazo kwa sababu ili watu wazijue. Sasa je, huyo mganga wa TikTok au huyo mganga ambaye anajiita mganga anaweza yeye kulifanya hili? Aya ya kwanza ni Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii ni aya katika Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii inafahamika sana, lakini kuna ayatani, kuna aya mbili katika suratu Nisai. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu pale aliposema la yastankifa almasiha an yakuna abdallah wala almalaikata almuqarrabun waman la yastankif an ibadatihi wayastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wayaziduhum min fadli wa amma alladhina istakfaru wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima wala tajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira. Hii inapatikana katika suratu An-Nisa. Ni ayataini hizi, ni aya mbili. Hizi ni aya mbili. La yastankifu almasiha an yakuna abdallah, haiwezekani masihi wa Mwenyezi Mungu ni mja wa Mwenyezi Mungu huyu, wala malaika almuqarrabina, wala malaika wale waliokuwa karibu na Allah. Waman yastakfa an ibadatihi, na wale ambao katika waja wake, wayastaktharu fasayahshuruhum ilayhim jamia, hawa wote masihi, malaika na wale waja wema wa Mwenyezi Mungu watafunguliwa wao pamoja, yani watafufuliwa pamoja. Wa amma alladhina amanu, ama wale ambao walioamini, wa amilu salihati, wakafanya mema, fayuwaffihim ujurahum, watapewa ujura wao, wayaziduhum, sawa, watazidishiwa min fadli, fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa amma alladhina istakfaru, wale ambao waliokufuru, wastakbaru, wakafanya kiburi. Kawaida ya majini si huwa ana kiburi, kwa akisikia aya hii ataona kwamba anaambiwa yeye. Wastakbaru, wanafanya kiburi, subiani kiburi, jini wa jinani, kiburi makata. Wala tajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, na wala hawatapata asiyekuwa Allah muombezi wala atakayewanusuru. Yani siku ya kiyama wakipewa adhabu hakuna wa kuwaombea adhabu ile. Kwa hiyo aya hii mara nyingi jini au chawi akisomewa mtu ambaye ana maradhi kama alivyosema mitihani mbalimbali, basi anaweza akapata nusra. Hiyo ni aya katika Suratul Nisai al-ayatain, aya mbili. Lakini katika Suratul Maida, katika Suratul Maida kuna aya innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yasallabu au nuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilaf au yanfaddu min al-ardi dhalika lahum hidhun fi dunya. Mwenyezi Mungu amepiga bomu hili, amesema sawa eh? Allah akasemaje? Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, hakika malipo ya wale ambao wanamfanyia vituko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mashetani hao wamekaa kichwani mwako wanafanya vituko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayasauna fil ardhi fasada, na ikawa katika ardhi hii wanafanya ufisadi. Shetani akija kwako anafanya ufisadi, mchawi akija kwako anafanya ufisadi. Tumeelewana vizuri eh? Mchawi anafanya nini? Ufisadi. Adui akija kwako anafanya ufisadi. Tumeelewana vizuri eh? Maradhi akija kwako ya kutumwa, aliyeleta yale matatizo amefanya nini? Ufisadi katika njia ya aina mbalimbali. Amma alladhina istakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima, tutawapa adhabu. Wala tajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, na wala hakuna mtu ambaye atakayeweza kukuongoa wewe au kukusaidia wewe katika adhabu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ndugu yangu itizame ilivyo, unaisoma mara saba, na hii aya ya kwanza ya suratu An-Nisai unaisoma mara saba. Aya nyingine katika suratul Maida hiyo hiyo, na ndio maana wale wanachuoni wengine wakasema suratul Maida unaweza ukamsomea yote mwenye maradhi au ukaisoma yote, na hata kipindi cha Ramadhani hichi ukaisoma yote suratul Maida, uhakikishe unamaliza Ramadhani msafu mzima umeumaliza. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah, tumesema wa fasad an yuqattalu au yusallabu nuqatta'a aydiyahum arjulihim min khilaf, tutawakatakata miguu yao na shingo zao. Mungu anasema tutawakatakata miguu yao na shingo zao. Kwa maana hili ni pigo unampiga yule jini au unaopiga ule uchawi, sio ila kobetuna kanzambe we malembe, hapana. Katika suratul Maida hiyo hiyo, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithlu mahu asema liyaftadu bihi min adhabi yawm alqiyamati ma tuqbalu minhum wa lahum adhabun alim. Allah amezungumza dhahiri kabisa kwamba innal ladhina kafaru, wale ambao waliokufuru, law anna lahum ma fil ardi jami'a, hata kama walipewa ardhi yote hii, sawa eh? Wa mithluhu, na mfano wake. Hapa duniani walikuwa na mali, walikuwa na kiburi, wanaruka. Kwa mfano majini nawazungumzia hapa, sio wamepewa kila kitu, huwaoni, hatuwaoni. Anakuja Marekani jini, anakuja Canada kukutesa. Mchawi anajiona amepewa ufalme, ufalme wake wa usiku, anakutesa katika maeneo mbalimbali. Soma aya hii, soma aya hii, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu mahu liyaftadu bihi min adhabi yawm alqiyama. Wanadhani kwamba hawatopata adhabu siku ya kiyama hawa. Hawa wanaokukwangia we wanaona hawapati adhabu siku ya kiyama, hawapati adhabu. Ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim, hakuna watakachokubaliwa hawa isipokuwa ni adhabu kubwa. Sawa eh? Adhabu ya Mwenyezi Mungu kubwa sana wataipata. Yuriduna an yakhruju minan nari wa hum bikharijina minha, watajaribu kupapatua ili watoke katika ule moto. Si wao walikuwa na nguvu? Mchawi sasa alikuwa anakuja humuoni, atumie sasa ule ujuzi wake kutoka katika ule moto wa Jahannam, au akifa moto wa kaburi, ule kaburini pale lishawashwa kaburi lake moto, ajaribu kutoka pale sasa, kama yeye kweli mwanamume. Qur'ani bwana, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na Qur'ani hii tumeihifadhi. Hii Qur'ani imehifadhika kwa mabalaa, shida, kinga, kupiga, uadui, sio hasadi, mashetani, kufungua vifungo. Qur'ani inatosha. Sasa kama una mganga wewe, leo ndo iwe mwisho kama nilivyokuelezea. Achana na mganga, rudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo minan nari wa hum yukharijuna minha wa lahum adhabun muqim, watapata adhabu tena kali mno. Ukikaa katika sikio la mtu mgonjwa, ukizisoma aya hizi kwenye sikio lake, Ukaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim wala tahsaba wala lan yastankifa almasiha an yakuna abda Allah wala almalaikata almuqarrabun waman la yastankifu an ibadatihi wa yastakbiru fasayashuruhum ilayhim jami'a fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffahum ujurahum wa yaziduhum min fadli wa amma alladhina istakbaru wastakbaru fayu'adhibuhum 'adhaban alima wala tajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira. Ukaanza tena a'udhu billahi minash shaitani rajim innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil, kwa sauti nzuri, kwa makharijul huruf unazungumza ile Qur'ani, yule jini anaisikia, ule uchawi ulioko ndani ya mwili unatetemeka, ule uchawi ukisikia aya hizi. Lakini nakupa bomu lingine katika suratu Al-Anfal, Allah aliposema idh yuha rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba wadhribu fawqa al-aghnab. Allahu akbar. Wadhribu min kulli banan. Mungu anasema idh yuha rabbuka ila almalaikati, pale Mungu alipotoa wahi kwa malaika, anni ma'akum, niko pamoja, fathabbitu alladhina amanu, yathibitishieni yale ambayo mema kwa walioamini, yani sisi waumini. Wapelekeni. Jibril akashuka na wahi kwa mtume, malaika wengine wanashuka wahi kwa manabii mbalimbali, wanaletewa mema, wayathibitishe yale mambo mema ambayo wanaletewa. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru, basi katika nyoyo za waliokufuru arrab, wamewekewa vizuizi. Wadhribu fawqa al-aghnabi, na wapigeni kila pale ambapo nastahiki kupigwa piga. Israfil akaamua aangamize sehemu, anaangamiza. Kwa hiyo na wao sasa wale majini, wadhribu min kulli banabi, na pigeni kila pigo. Kwa hiyo na wewe unachofahamua pale, unapiga lile pigo, unampiga yule adui, unampiga yule jini. Utaratibu uko mkubwa sana kwa yule ambaye anahitaji katika dua hizi na Qur'ani hii kwa ajili ya tiba yake mwenyewe kwa matatizo ambayo anayo. Una jini, una uchawi, una hasad, una sihiri, nakwambia ndugu yangu, njoo Vikindu Magogo Matatu. Acha waganga wa TikTok, acha waganga wa YouTube. Mtu anaweza kujitangaza shekhe, kama huyu mwenzetu anajiita yeye shekhe, mwambie ushehe wako umeupatia wapi? Umesoma? Mimi nimesoma Kenya. Hajui kama mimi nimesoma Kenya, mimi nimesoma Al-Falah. Nimemaliza thanawi pale Al-Falah. Tumeelewana vizuri? Kwa unajua vizuri mitaa yote naijua. Qur'ani hii na mambo haya tiba. Na nakuonesha jambo la mwisho kwamba katika dua hii kuna hivi vitabu. Kitabu cha kwanza Al-Ilaji Al-Aini bil Bilad wal Balwa wa Dafi'u Sharri, kuondosha matatizo ya mashetani na shari ambazo unazo. Cha kwanza hichi. Kitabu cha pili cha hapa Saiful Jabbar fi Hal al-Aqd was-Sihr, upanga wa Jabbar kuondosha uchawi. Kitabu cha tatu hichi hapa Dua wa Ilaji al-Qadari, kwa uwezo wa Allah Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Njoo usomee vitabu hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.